Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka ni mheshimiwa tisa kuitikia mwito wa katiba mpya na kuipa halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA haki yake. Alikuwa hapa kulipa malimbikizi ya kodi ambayo KRA inasema inawadai wabunge tangu Septemba mosi baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya.
Because I'm told you cannot issue a banker's check more than 1 million, so that we have had to issue 4, but totaling 4,423,000, which is the amount required from me by Kenya Revenue Authority.
Mbali na wabunge, katiba mpya pia inawashurutisha wanaoshikilia nyadhifa za kikatiba kama majaji na Rais Kibaki pia kulipa kodi. Je, tutamuona Rais Kibaki pia akishika kiguu na njia hadi makao makuu ya KRA kulipa kodi?
I deputize the president. And I can confirm that His Excellency the President was the first to pay, but he didn't want to make an issue out of it. But he's fully tax compliant.
Hata hivyo, hatua hii ya Kalonzo na wengine akiwemo Waziri Mkuu Raila Odinga hapo awali kufika katika makao makuu ya KRA kulipa kodi imekashifiwa na si mwingine bali waziri anayesimamia sekta ya fedha Uhuru Kenyatta.
So you can void, eh?
Pengine ni picha kama hizi za mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu akiwa amebeba mamilioni ya fedha pesa taslimu kulipa ushuru wake ndio imemhamakisha Uhuru Kenyatta.
See the others, if you write the name, the name will come.
Kulingana na Uhuru, wabunge walioitikia mwito wa kulipa kodi wanatekeleza jukumu lao la kikatiba, ila anapotofautiana nao ni kwamba kutekeleza jukumu hili lao hadharani ni kuwaweka pabayani wale ambao bado hawajalipa kodi. Katika mtandao wake wa Facebook, Uhuru ingawa aliunga mkono swala la ulipaji ushuru akisema hakuna anayesazwa, hakusema kinagaubaga lini wa Kenya watamshuhudia akifika KRA, ambapo ni mojawapo ya sekta anazosimamia kama waziri wa fedha kulipa kodi. Munira Muhammad, KTN Leo.